Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Drone ikituonyesha picha murwa na mandhari ya dimba hili la CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Unaanza 1 mpaka 21 kule mabanda ya Papa na mambo yanakwenda murwa tu. Ikionekana na wenyewe Muniri Bunge Gulamali wote wamekuja kushuhudia mtanange huu. Azam FC Chilambo huyo ikionekana leo anaanza Prince Mpumelelo. Yes, anafahamika pia ameshafunga kwenye mechi dhidi ya Yanga, wanafahamika. Yes, Sospeter Bajana, kapteni ya watoto hiyo ikitoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambao ndo wanafanya kampeni hiyo kutokomeza ukatili ule kupitia michezo. Kwa hiyo nawe popote pale ulipo hakikisha unakemea shughuli hizo za ukatili dhidi ya watoto, ikiwa ni ujumbe maalum kutoka imepatikana hapo. Yes, kunaong'aa kweli kweli kwenye dimba hili. Kikosi cha Yanga, Diarra golini, Kennedy Musonda atakuwa juu kule na katikati hapa Mpia Aucho Mudathiri watakuwa wakifanya jambo. Pembeni na pembeni ni Faridi Musa pamoja na waziri wa raha Skudu Manoka Makudubela Mahalase, atakuwa upande wa kushoto kule, wakati Baka na Nondo watakuwa wanahakikisha pale hakati wanaelezana jambo kwa jambo. Yes, Bajana pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto makapteni kwenye picha, pamoja na waamuzi Abdallah Mwenye Mkuu pamoja Hamda anakwenda kuanza kwenye moja kati ya mchezo mkubwa sana. Zuberi Masudi Foba ni kipa pia amepitia kwenye timu za vijana. Zuberi Masud Foba akicheza kule Karatu kwenye under 20 na anaanza leo mbele kule kama kawaida. Sopu Prince Dube pamoja na Faisal Salum ndo watakuwa wanaongoza, wakati James Akaminko na Sospeter Bajana watakuwa katikati pale. Chikiti yote Nathan Chilambo wakitokea pembeni. Azam FC hiyo ndo tofauti. Namba 6 imezoeleka, lakini hii iko Azam FC white, blue and gold. Djigui Diarra huyo ni Skud Manoka Makudubela, ni zake zinafuatwa. Na kwa filimbi hiyo tunakwenda moja kwa moja sasa kuanza mtanange huu. Karibu kwa mara nyingine. Assalamu alaikum Tanzania nzima, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya, kula raha, kula burudani, hiyo kwenye TV. Hii ni dabi ya Mzizima ikitoka Dar es Salaam na kuja Tanga hapa. Wa kwanza tungome imekwenda kurusha pembeni kule, sasa anaingia nao ndani nzuri ile kwa Azam FC, kama Maridadi anazuia kona. Ndani ya dakika 2 hizi tu ameshapata kona na anaipiga mwenyewe Faisal Salum Abdallah Feitoto Tototo ameamua kwanza kona fupi, rudishiwa tena Faisal Salum Abdallah Feitoto anaitumbukiza ndani kule, naondosha bado Sospeter Bajana, captain Bajana kauzuri, Max Nzengeli imewekwa kwenye njia sasa kwa Kennedy Musonda. Musonda anawanao umekuwa mwingi. Faridi Musa anachezwa foul, ingiza ndani huku Khalid Aucho, Mudathir Yahya Bas, Maxi Mpia Nzengeli anapiga shuti ile linakosa kasi na nguvu na target pia, vyote vitatu vikikosekana. Amejaribu jaribu kidogo. Sasa Makudubela kaichekecha moja, Skudu anawekwa chini, anaambia waziri wa raha hizo raha huko huko, kapite pengine, katulizwa pale Skud Manoka Makudubela Mahalase na James Akaminko, naambia tulia. Wanajadiliana jambo Skudu na Faridi, anaambia ndo soka lenu hili, mbona anapiga rafu sana? Anaambia bado, yani hapo bado mpaka usesi ataula kwasi yao yao yao. Mudathir anatoa nje. Ile shughuli haikuwa ndogo. Naonekana mziki ulimkuta sawasawa waziri wa raha wa Yanga Abdallah Salum Kheri. Sebo Lusajo Mwaikenda kaamua kuitupa mjini, watu washindane kule mbele na mbamba kule imetikiswa kibendera kwamba ni foul. Amecheza ndivyo sivyo.
Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.